Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kamati ya ulinzi na usalama wilayani Handeni mkoani Tanga imemuagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji Handeni kuwachukulia hatua watumishi wote ambao wanasababisha miradi ya maendeleo kujengwa chini ya kiwango kwa kushindwa kusimamia vizuri. Mwenyekiti wa kamati hiyo na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema hayo wakati wakiwa kwenye ziara yao ya kukagua maboma ya madarasa katika halmashauri hiyo na kukuta baadhi ya kuta kuwa na nyufa, huku ikiwa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa na halmashauri katika ofisi ya mhandisi.
Kwa hiyo mkurugenzi kama mmoja, kama mjumbe wa kamati ya usalama, huu mzigo unakabidhi kwa hawa ambao wamefanya hili jambo. Taratibu za kitumishi za kawaida zifuatwe ili wasirudie hii. Tumegundua kuna uzembe katika usimamizi. Mapungufu yote ambayo yametokea kwa sababu tuko kwenye awamu hii hapa hivi yarekebishwe haraka sana. Na sio nataka tuje tuyakague kabla hamjapiga ripu hapa. Kwa sababu msije mkapiga ripu mkayafunika funika mkafia tutajua. Tutakuja. Serikali ipo kazini, ile ambayo imetokea hapa kabla ya tarehe 15 mmesharekebisha.
Mwenyekiti wa CCM wilaya Handeni Asmani Malunda amesema tatizo analoliona kwa baadhi ya watumishi wa serikali ni kushindwa kutembelea maeneo yenye miradi kwa wakati mpaka wasikie kuna ziara za viongozi wanapita ndio nao hufika.
Kwa sababu Mheshimiwa DC, kuna taratibu moja ambazo sijui ikoje. Mtu yuko site, yuko Handeni mji, lakini akitaka aende site lazima adai posho. Lakini analipwa kwa kazi ile mshahara. Lakini akitaka aende akakague jengo posho. Hii posho hizi tutazitoa wapi?
Kaboga Mkali, katibu wa mbunge Omar Kigoda wa Handeni mjini, amesema katika kuhakikisha maboma hayo yanajengwa kwa muda, tayari mbunge ametoa bati 913 na mifuko ya saruji zaidi ya 100. Lengo ni kuhakikisha wanafunzi wanakaa kwa kupeana nafasi.
Mbunge amechangia bati 104 na mifuko 20 ya saruji kwa ajili ya kusapoti ujenzi huu. Niwaombe injinia na kamati ya ujenzi tutambue wananchi hali zao zilivyo ngumu. Tunawakamata watoe fedha kwa ajili ya kuchangia madarasa haya. Tunaomba muyasimamie kwa weledi, yawe ni madarasa yaliyojengwa kwenye viwango vinavyoeleweka.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya mji wa Handeni Kenneth Haule amemhakikishia mkuu wa wilaya kuwachukulia hatua watumishi wote ambao ameagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Hayo yote yaliyozungumzwa basi tutayafanyia kazi. Naamini hakuna jambo ambalo haliwezekani. Naomba tu nikiwaahidi nitapambana, nitashirikiana na kamati pamoja na wananchi wa Kileleni ili kuhakikisha hilo linakamilika.
Kamati ya ulinzi na usalama wilaya Handeni imetembelea baadhi ya maboma kuangalia ujenzi wake, ambapo awali iliagiza yakamilike Machi 30 ila mpaka sasa bado. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.